Eti nimesahau. Usiache kusubscribe katika barabarani unatembea.
Lakini huko barabarani kuna vitu ambavyo mwenza wako atavitamani, unafanyeje?
Ila mimi swali, lakini umesema upendo sio pesa.
Ndio, upendo sio pesa, kwa maana kuwa labda kidogo hujanielewa ndugu mtangazaji. Tunaposema upendo sio pesa, ni kwamba upendo kama upendo hauhitaji.
Habari, naitwa Gladness Masha. Ni siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi chetu cha Love Do Not Cost Anything, na leo tuko maeneo ya Mbezi Juu katika kanisa la Nuru Christ Community Center, na mada yetu ya leo inahusiana na ndoa. Eti nimesahau. Usiache kusubscribe katika barabarani unatembea.
Lakini huko barabarani kuna vitu ambavyo mwenza wako atavitamani, unafanyeje?
Ila mimi swali, lakini umesema upendo sio pesa.
Ndio, upendo sio pesa, kwa maana kuwa labda kidogo hujanielewa ndugu mtangazaji. Tunaposema upendo sio pesa, ni kwamba upendo kama upendo hauhitaji pesa ili kujidhihirisha.
Nimeongea na yule mtu zaidi ya mara tatu mara nne, bwana, kunipiga mimi au kukupiga wewe labda sio kitu kizuri na sio jambo zuri kijamii na kibiblia, na huenda wakati mwingine linaathiri watoto.
Upendo kama
Ndio.
Unafikiri mtu umeshaambia mara mbili mara tatu hajaelewa, nini kifanyike?
Kitu ambacho unatakiwa kufanya kama tulivyoanza kule mwanzo, tulisema kwamba ili ndoa iwe nzuri, iwe njema, lazima watu hao wawe wacha Mungu. Ni muhimu sana mtu kabla hujaolewa au hujaoa au hujaoa au hujaolewa ni kutafuta mwenzi ambaye mnaoana katika imani na katika mafundisho. Ni muhimu sana kujua, je, huyu mtu anamjua huyu Mwokozi wako aliyekuokoa? Je, ana mafundisho ya Mwokozi Yesu, ya Mwokozi ya Yesu Kristo ndani ya moyo wake? Kwa sababu sisi tumefundishwa upendo, waliookoka wamefundishwa upendo, wanafundishwa utii, tunafundishwa kuchukuliana. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujaolewa au hujaoa utafute mwenzi ambao mnaoana kiimani na pia kimafundisho. Ni jambo ambalo litakusaidia kuishi vizuri na mwenzako. Lakini kama unaenda kuolewa tu kwa sababu unataka kuolewa au unataka kuoa, basi ndio unakuta kwamba mnakutana mwenzako ambaye hana imani unayoiamini, hana mafunzo ndani yake. Kwa matokeo yake ni kwamba anaishi kwa mafunzo aliyoyaona kwa baba yake au kwa mama yake. Alimuona baba yake anampiga mama yake, na yeye anaona kwamba ndio njia nzuri ya kufanya nini? Ya kuondoa lile tatizo ambalo mke wake analo. Kwa hivi vitu vimekuwa watu ni mapokeo ambao watu wameyapokea kutoka katika jamii zao. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wamejifunza kutoka katika jamii zao. Lakini kibiblia, mwanaume anapaswa kumpenda mke wake na pia mwanamke anapaswa kumtii mume wake. Kwa hiyo unaweza ukaona mara penye upendo na mara penye utii kuna furaha ya ajabu na kuna amani ya ajabu. Kwa kweli ndoa ni paradiso.
Asante sana mchungaji. Na unazungumzaje swala la hasira katika magomvi? Kwa mfano mpo kwenye ndoa, umepishana kauli kidogo na mwenzio, hasira kukupiga, labda ni mwanamke au ni mwanaume, amekupiga. Baada ya kukupiga, baadaye akishaka kidogo, mke wangu nisamee au mume wangu nisamee, nilikupiga nikiwa na hasira. Unafikiri nini chanzo?
Yeah. Kwanza nijazishie katika ile swali la ambalo kwa tumeniuliza kwamba mwanamke amepigwa na amekuwa anaendelea kupigwa, atafanyaje ili kufanya nini? Kuondokana jambo hilo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo nashauri kwamba silaha kwa mama au kwa baba anayepita katika mateso ya ndoa kati ya kutoka kwa mume wake au kwa mke wake, silaha ya kwanza ni kuomba, kumshirikisha Mungu juu ya tatizo linaloendelea kwenye nini? Kwenye familia, na kumwambia Mungu ukweli kwamba kuna uovu umeingia na sasa sioni amani ile ambayo uliokuwa umeikusudia kwetu. Kwa hiyo ninaomba Mungu ingilie kati. Na jambo la pili, kuonyesha tabia njema kwa mume wako au kwa mke wako. Kuonyesha tabia njema ya kumsamehe.
ya si kulipiza kisasi. Wengi naona wanalipiza kisasi mara baada ya kupigwa au mara baada ya kuonewa, wanalipiza kisasi. Kwa hiyo unakuta tatizo linakuwa kubwa zaidi kwenye ile ndoa. Na swali lingine umesema kidogo.
Baada ya hapo nimekuuliza kwamba unazungumziaje swala la hasira baina ya mapishano ya watu wawili, huenda labda mume na mke katika maongezi wamepishana kauli, labda mmoja wao akachukua hatua ya kumpiga mwenzake, lakini akaa baada ya muda akatafakari akaona nilichofanya sio kizuri, akarudi akamwambia mume wangu au mke wangu, naomba unisamehe, kitendo nilichokifanya sio kizuri, lakini imekuwa ikijirudia mara kwa mara mara kwa mara. Unafikiri nini ni shida?
Tunafahamu kwamba hasira huwa ni hasara siku zote, na hasira huwa inaleta matokeo mabaya. Hakuna mahala ambako hasira ilipopewa nafasi ilileta faida. Hiyo kwa wanandoa ni jambo la muhimu sana kuelewa kwamba tunapaswa kuishinda hasira, kwa sababu Biblia inasema kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nini? Ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba wazi kwamba hasira inakaa kwenye kifua cha wapumbavu. Kwa hiyo tusiache hasira tusichukulie kama hasira kama majivuno fulani au kama kitu cha kujivunia. Siku zote naona watu wanachukulia hasira kama kitu cha kujivunia, lakini hasira sio kitu cha kupewa nafasi. Hasira inaleta matatizo sana mengi kwenye jamii, watu kugombana, watu kuachana. Kwa hiyo nashauri kwamba tumuombe Mungu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aingilie kati. Unapojiona kwamba mama una hasira, hebu mshirikishe Mungu. Nimekuwa nikiwaombea watu ambao wana hasira, wanakuja kukiri kabisa kwamba nina hasira kali sana, na mara nyingi hata ikitokea hasira najikuta kwamba natetemeka. Kwa tumekuwa tukiombea watu namna hiyo na kuwafundisha, na mara baada ya wao kulielewa neno la Mungu na kuona kwamba kuwa na hasira si mpango wa Mungu, wakajiingiza kwenye kuomba kwa bidii na tukawaombea, ile roho ya hasira ifanye nini? Inaondoka. Kwa hiyo njia nzuri ya kuondoa hasira ni kwanza kuifahamu hasira yenyewe kwamba ina madhara, na pia kumwomba Mungu aweze kuiondoa hiyo roho ya nini? Ya hasira. Hata katika makanisa yetu tuna matatizo, tunakuta kuna wachungaji ambao wana hasira, na hii hasira inaharibu kanisa, inaharibu washirika. Kwa hiyo ni hata kama ni mchungaji, inawezekana usitambue kwamba hasira ina nini? Ina madhara. Hasira ina madhara kwenye jamii, kwenye uongozi wetu. Unaweza ukafikia ukaamua jambo ambalo nini bila kufikiri kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tutubu, tumuombe Mungu na tumwambie ukweli kwamba Mungu, mimi nasumbuliwa na hasira, na ili Roho Mtakatifu aweze kushughulika na kuweza kuleta uponyaji kwenye moyo.
Asante. Unazungumzaje swala la usiri au ile hali ya kutokuwekana wazi juu ya jambo fulani ndani ya ndoa? Kwa mfano, mwanaume au mwanamke mmoja wapo labda amenunua kiwanja, amefanya jambo la maendeleo kidogo, lakini anashindwa kumshirikisha mtu aliye naye ndani. Unalichukuliaje hilo swala?
Asante sana kwa ajili ya swali hilo zuri, na ni jambo ambalo sasa hivi lipo kwenye kizazi hiki, naliona sana, lipo sana.
Sawa. Usiache kusubscribe katika barabarani unatembea. Ila mimi swali,
Uko barabarani kuna vitu ambavyo mwenza wako atavitamani, unafanyeje?
lakini umesema upendo sio pesa.
Ndio, upendo sio pesa, kwa maana kuwa labda kidogo hujanielewa ndugu mtangazaji. Tunaposema upendo sio pesa, ni kwamba upendo kama upendo hauhitaji.